Ni lero. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Tafadhali mnaweza keti chini. Thank you very much. Ndugu wananchi, private security officers wetu, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo, hamjambo, mambo ati mambo. Basi mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii ya kipekee kuwakaribisha nyinyi nyote kutoka hapa Nairobi na kutoka sehemu zingine za taifa letu la Kenya, niwakaribishe leo hapa State House. Karibuni sana, karibuni sana. Mnajua pale nyuma kuna watu walikuwa wananieleza eti nimeshukisha heshima ya State House kwa kuwakaribisha watu wasio na vyeo kubwa kubwa, lakini mimi nimewajibu nikawaambia sio heshima ya State House imeshuka, ni heshima ya wananchi imepanda, kwa sababu nyinyi ndio mnatuchagua sisi. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi wakati tunatafuta kura tunawaambia mambo mengi, tunawaheshimu, lakini saa ile kura imepigwa, wengine wanaanza kuweka viwango. Ndio nikasema mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, hapa State House itakuwa mahali ya wananchi wote wa taifa la Kenya. Lakini kusema ukweli, sijawahi kuwa na mkutano mkubwa kama wa leo. Hey, Bwana, leo hapa kuna maneno eh? Kwa sababu officers wangu wananiambia tuko na watu 27,000 hapa, na hiyo ndio mkutano mkubwa sana kufanyika hapa State House, na nimefurahi ya kwamba hiyo mkutano mkubwa wa State House ni wa wananchi wa taifa letu la Kenya, private security officers ambao wanadumisha amani na kuhakikisha kwamba kuna usalama katika taifa letu la Kenya, ndio biashara iendelee, kilimo iendelee, matibabu tupate, watalii watembee. Lazima kuwe na usalama katika taifa letu la Kenya. Na mimi nawashukuru sana kwamba mnajitolea kwa hali na mali kuhakikisha ya kwamba manyumba yetu, makazi yetu, maofisi tuliyo nayo, viwanda, sehemu ya kazi ziko salama. Mimi nasema asanteni sana. Before many Kenyans wake up, a private security officer is already at work. Through the cold of the night and the silence of dawn, you stand at our gates in our homes, our schools, hospitals, offices, factories, farms, and places of worship. You welcome us when we arrive, watch over our property while we work, and remain behind when everyone else has called it a day.
When danger comes, you are often the first to see it, the first to raise the alarm, and often the first to confront all danger. Yet, behind every uniform is a human being, a father or a mother, a son or a daughter, a citizen working honestly to support a family and to build a future. Today, I welcome you to State House. I welcome you to State House so that our nation can see you, recognize you, and so that we can say thank you. You are not workers on the periphery of our economy. You are indispensable members of our society and essential partners in Kenya's national security infrastructure. The 1.3 million Kenyans employed in the private security sector are not merely looking after our buildings. You are protecting livelihoods, enabling enterprise, and helping to keep our economy moving. You are also among the real hustlers of our nation. Kenyans who work long hours, carry immense responsibility, and ask only for a fair opportunity to advance. Your faith helped bring up the bottom-up economic transformation agenda into being. We have neither forgotten you or abandoned you, the promise we made to working Kenyans. That is why our reforms are connected to the reality of your lives. A private security officer who protects other people's homes should have a fair opportunity to own a decent home as well. Through the Affordable Housing Program, and specifically our Social House Program, we are expanding that possibility for you and other working families to get a home. Nataka mnisikize kwa makini. Pale nyuma, mtu ambaye anapata mshahara ama analipa rent ya shilingi 2,500 ama 4,000 hangeweza kuwa na uwezo wa kupata nyumba ambayo atalipa 4,000 na mwisho hiyo nyumba iwe ni yake. Haingewezekana. Haingewezekana. Leo katika taifa letu la Kenya tunajenga nyumba ambayo mwananchi ambaye analipa shilingi 4,000 can now own a home. Nyinyi mnanielewa? Unajua kuna watu wengine wananiuliza, mbona unashughulika na mambo ya housing? Nashughulika na mambo ya housing kwa sababu hawa wananchi walio hapa, wengi wenu hamuishi Muthaiga, hamuishi hapa Hill, si ndio? Wengi wa hawa wananchi, hasa hawa private security officers, wanaishi katika vitongoji duni kwa sababu mshahara ni mdogo. Ndio mimi ninasema hapo mahali wewe unalipa rent shilingi 3,000, serikali ya Kenya kupitia affordable housing tutahakikisha ya kwamba hata na wewe kwa hiyo shilingi 3,000 ama 4,000 ya kila mwezi utakuja pia Kuwa home owner, utakuwa na nyumba ambayo itakuwa yako. Na ndio mimi nawaambia hatua kwa hatua. Zile manyumba tunajenga hapa Nairobi kwa mfano ni manyumba 90,000. Kwa hizo manyumba 90,000, manyumba 35,000 ni manyumba ya social housing ambayo mwananchi anaweza kulipa shilingi 4,000 na hiyo nyumba mwisho itakuwa nyumba yake. Na ndio mimi nawaambia wale employers wetu wa hawa private security na wizara yetu ya housing wahakikishe ya kwamba inapatikana nafasi ya kutosha kwa private security officers kuwa home owners. A private security officer should not lose a lifetime of savings because a child, spouse, or parent falls ill. Through the Social Health Authority, we are building a healthcare system in which treatment is determined by need rather than income. Nyinyi mnaelewa leo kila mmoja wetu hapa kwa kisheria ni lazima awe memba wa SHA. Ndio ukikuwa mgonjwa, serikali ya Kenya iweze kukulipia gharama ya matibabu. Na tumesema hivi, wewe ambaye ni mwananchi mdogo utalipa shilingi 660 kila mwezi, na bili ya hospitali hata ikikuja shilingi milioni 1, serikali ya Kenya italipa bili yako ya hospitali, ya mtoto wako, ya mke wako na ya jamaa yako. Na ndio tumesema hivi, hawa private security companies, kuna wengine ambao hawalipii wafanyikazi wao SHA. Kuna wengine ambao hawalipii nyinyi private security officers pesa yenu ya SHA. Mimi nataka nisimame hapa niwaeleze ya kwamba it is mandatory, kwa sababu tunataka kila mmoja wenu asiuze shamba yake ama mali yake ama akose kwenda hospitali kwa sababu hana pesa ya kulipa hospitalini. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali, kwa sababu kila mmoja wetu ni Mkenya. The child of a private security officer must have the same opportunity to learn, advance, and fulfill their potential as the child of any other Kenyan. Our investments in education are intended to ensure that talent, not family income, determines how far every child can go. Yaani nimesema mkiona katika sekta ya elimu, kama serikali tulikuwa na changamoto katika hiyo sekta, na wale watoto waliathirika sana ni watoto wa wananchi wenye mapato ya chini. Wale wadosi na wale wengine wanapeleka watoto wao kwa academy mahali kuna walimu ya kutosha. Wale mashule yetu ya hasa kule vitongojini inakosa walimu. Gharama ya kuendesha board inakulipisha wazazi. Na ndio sababu tumefanya mambo manne kwa elimu. Jambo la kwanza, tulikuwa na shida ya walimu. Leo tumewaajiri walimu 120,000 kuhakikisha kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Tumetengeneza madarasa 25,003 mpya. Ile funding model ambaye watoto wenu, mtoto akienda college pale kwa TVET ama mtoto wako aende university, Pale nyuma hatukukuwa na pesa ya kutosha. Leo tumehakikisha ya kwamba ile funding model ambayo tumepitisha, na saa hizi nimerudisha tena ile Higher Education Loans Board Act bunge, tunataka ipigwe msasa, tuhakikishe mtoto wa private security officer kama mtoto wa rais ama waziri akienda university awe na pesa ya kusomesha bila ya kuweka mzigo kwa mzazi. Our agricultural reforms are increasing productivity and reducing the cost of food because lower food prices protect the purchasing power of every worker. Likewise, our economic reforms, stabilizing the economy, controlling inflation, creating jobs, and expanding enterprise, must ultimately be judged by whether they improve the lives of ordinary families. All these reforms serve one purpose: to build a country where work is rewarded, vulnerability is reduced, and upward mobility is possible. The same principles guide the reform of the private security sector. When my administration committed to implementing the Private Security Regulations Act 2016, our objective was to transform a fragmented and largely informal industry into one that is professional, that is accountable, respected, and globally competitive. We have made significant progress. The Private Security Regulatory Authority has introduced order, consistent standards, and stronger accountability. Firms are now licensed through a transparent process. Officers receive structured training based on nationally approved standards. The Guard Force number has established a credible register of qualified personnel, while licensing requirements have strengthened compliance in public procurement and regulated security services. However, regulation alone is not sufficient. Professionalism must go together with dignity. Every private security officer deserves lawful remuneration, fair treatment, decent working conditions, social protection, quality training, and opportunities for career progression. We will continue supporting the standardization of training, accreditation of institutions, and enforcement of labor standards. We are also protecting employers to comply with the law, invest in their workforce, and create workplaces founded on integrity and respect. The industry must expand opportunities for women and young people and prepare the workforce for a changing security environment. Terrorism, cybersecurity, organized criminal networks, and threats to critical infrastructure require new skills, better technology, and intelligence-led decision-making. In the spirit of Section 45 of the Act, we must deepen cooperation among authority, the National Police Service, the National Intelligence Service, county governments, businesses, and private security providers. The broader security reforms initiated in 2023 are strengthening accountability, improving officers' welfare, and modernizing operational capabilities. Private security is an integral part of this effort. By taking an appropriate non-core services, the industry enables our police officers to concentrate on their central responsibility of safeguarding lives and property.
The full implementation of the Private Security Regulations 2025 will mark another important step in this journey. The government will provide policy leadership. The authority must enforce standards. The industry leaders must invest in compliance, innovation, and workforce development. Ladies and gentlemen, nimewasikiza kwa makini wale waliozungumza mbele yenu na wameongea mambo kama manne ya muhimu ambayo mmeniuliza nishughulike nayo. Kwanza, mumesema kama private security officers munataka muheshimiwe na muheshimike. Majina kama watchman, majina kama guard, nimekubali haya majina yanayowakosea heshima, na sababu hiyo vile mmependekeza, najua terminologies hizi bado ziko katika sheria na katika regulations ya serikali. I am instructing all government agencies to expunge reference to private security officers as watchmen or guards. Tulikubaliana ya kwamba kazi ni kazi. Ama tulikubaliana vipi? Si tulisema kazi ni kazi? Hii yenu ni kazi. Na sababu hiyo ile maneno ya watchman ilikuwa ni madharau ya mkoloni. Vile tulimsafirisha mkoloni, nyinyi sasa sio ma watchmen, nyinyi ni private security officers. Na kwa hivyo sheria ya Private Security Regulatory Authority itabadilishwa, sheria na order ya General Wages Order na Private Security Wages Order na Private Security Regulations Act zitabadilishwa, majina yenu iwe ni majina yenye iko na heshima ya private security officers. Jambo la pili, hii tumesema ni kazi kama kazi ingine yoyote, na tumekubaliana ya kwamba lazima tuwe na career progression. Mtu akiingia kazini lazima ajue akifanya kazi vizuri atasonga mahali gani, na akifanya kazi vizuri zaidi atapanda namna gani. Kwa hivyo regulations ya private security itabadilishwa ili kuwe na career progression path ya private security officers. Pia tumekubaliana ya kwamba ile kazi mnafanya ni kazi ya kulinda usalama, kazi ya kuhakikisha ya kwamba kuna security na kuna usalama, ambayo sio kazi tofauti na ile inafanywa na police na security officers wengine. Kwa hivyo, kwa sababu tuko na askari polisi kama 100,000 na tuko na private security officers 1,300,000, tukiwa na framework ambayo kutakuwa na maelewano na uhusiano na ushirikiano kati ya askari wetu polisi na askari wa private security officers, itakuwa ni rahisi kuhakikisha ya kwamba kuna usalama kila sehemu katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo, Bwana IG, ndio sababu uko kwa hii mkutano. Sasa tutaweka mkutano IG na officers wake na wale wanaosimamia sehemu hii kupitia kwa Private Security Authority na stakeholders wale wengine, tutaketi chini ndio tuwe na framework ya kuunganisha private security officers na askari wetu wa polisi, ndio tuwe na uwezo wa kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha. Nyinyi mko na intelligence nyingi mahali mnafanya kazi. Nyinyi mnajua wahalifu, nyinyi mnajua wale wanaovunja sheria, na kwa hivyo mtakuwa kitengo kizuri na cha muhimu katika kusaidia askari wetu wa polisi kutekeleza wajibu wao wa kuhakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha. Jambo la tatu ambayo mmeniuliza ni kwamba training ya hawa officers kwa sasa iko training ambayo inaendeshwa na TVET, iko training ambayo inaendea na institutions owned by private security companies, iko training ambayo imependekezwa na watu wa regulatory authority, iko training ambayo inaendeshwa na NITA. Sasa inaamurisha hawa watu wote waketi chini wakubaliane a harmonized training curriculum for private security officers ili tuwe na mwelekeo na tuwe na taratibu ambayo inaeleweka na wote wanaofanya kazi katika sekta hii. Ya mwisho na ya muhimu, mumesema mambo ya mshahara, si ni kweli? Mimi wakati wa tarehe 1 mwezi wa 5 nilisema mshahara ile inaitwa minimum wage iongezwe kwa 15%, 15% additional. Lakini nimeambiwa ya kwamba kuna kampuni nyingi ambazo wamekwama na hawajapandisha mishahara yao kwa hiyo 15% tuliyopendekeza kama serikali. Pia kuna wengine hata hawalipi hiyo minimum wage. Wanalipa watu hapa shilingi 6,000, 7,000, 8,000 na huko kwingine. Sasa leo tunawaambia mambo ni matatu. Ati mambo ni mangapi? Ati mambo ni mangapi? Sheria ya taifa letu la Kenya inasema ni kinyume na ni unyama mtu kulipwa chini ya minimum wage. Kwa hivyo, our good friends in the private security space, the regulator is here, the Ministry of Interior is here, the Ministry of Labor is represented. We must work collaboratively, working together to ensure that every security company operates within the parameters of the law. Sheria ya Kenya inasema mwananchi, kuna minimum wage mwananchi analipwa, and that is not negotiable.
We can negotiate about anything else. Kwa hivyo kampuni za private security, mimi niko tayari kuketi chini na nyinyi ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba kama mko na changamoto tuwasaidie, lakini hawa watu muwalipe pesa zao. Na wakati mnalipa pesa zao, muwalipie SHA na muwalipie NSSF, kwa sababu hawa wananchi mwisho wakiwa wazee wanataka wawe na pesa, wasikufe maskini. Na tumesema hivi, wewe mwananchi, wewe mfanyikazi utatoa sehemu kidogo ya NSSF, lakini mwajiri pia atakulipia kiwango ingine ya NSSF. Na hiyo pesa yote itakuwa pesa yako wewe kama mwananchi. That should be your money. Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi naambia my Ministry of Interior, the Private Security Regulatory Authority, the Ministry of Labor, and all government agencies to ensure that these great Kenyans, private security officers, are paid nothing less than the minimum wage. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi vile vile nataka mnisikize kwa makini, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba uchumi wa Kenya inakuwa, kwa sababu uchumi ya Kenya isipokuwa, tutakosa nafasi ya kupanga ajira, tutakosa nafasi ya kuajiri wananchi zaidi, tutakosa nafasi ya kuajiri watu katika viwanda zaidi, na Kenya haitapiga hatua ya kwenda mbele. Kenya hii yetu ni nchi ya demokrasia. Sisi wote hapa tuko na haki ya kidemokrasia. Ni kweli ama si kweli? Kila mmoja wetu hapa ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kufanya mambo yake. Sisi wote tuko na haki ya kupiga kura vile tunavyotaka, hakuna mtu wa kushurutishwa. Ni kweli ama si kweli? Lakini pia kuna haki zingine ziko ndani ya katiba. Haki ya nyumba ya kuishi iko ndani ya katiba. Ni lazima serikali ipange vile hawa wananchi wataishi mahali ambapo pako na heshima, sio katika slums ama vitongoji duni. Hiyo ni katiba sehemu ya 43 ya Kenya. Sehemu ya 43 ya Kenya inasema mwananchi wa Kenya, kila mwananchi ako na haki ya kupata matibabu. Kila mwananchi, sio yule ako na kazi, sio yule ako na uwezo, sio yule ako na pesa, hapana, kila mwananchi. Na ndio ni sababu lazima tupange. Ndio nimeweka mpango ya SHA kwa sababu tunataka kila mwananchi awe na nafasi ya kutibiwa akiwa mgonjwa. Ndio tunapanga affordable housing kwa sababu katiba inatulazimisha kama serikali. Katiba ya Kenya inasema chakula ni haki ya kila mwananchi, na inasema ya kwamba mwananchi wa Kenya, we must protect them from the shame of hunger. Na ndio sababu mnaona tunaweka pesa nyingi kupunguza gharama ya mbolea, kupunguza gharama ya mbegu, kufukuza wakora ambao walikuwa wametusumbua huko katika kilimo. Wengine walikuwa wanatusumbua kwa kilimo ya sukari. Nilienda huko Kakamega, mliniona huko, nikawaambia wengine mambo ni matatu, sasa hiyo sekta iko sawa sawa. Nikakuja hapa Wale walikuwa wanatusumbua kwa mambo ya kahawa tumewafukuza, kwa sababu tunataka kuboresha kilimo. Tukiboresha kilimo, tunapanua uzalishaji wa chakula. Chakula ikiwa kingi, ndio gharama ya chakula inakuja chini. Ndio wale wananchi wanasema gharama ya maisha ikuje chini, kwa sababu gharama ya chakula imekuja chini. So, sikizeni ndugu zangu, ukimuuliza Mkenya yeyote mahali popote leo katika taifa letu, tatizo kubwa la taifa letu ni gani? Watawaambia tatizo kubwa ya Kenya ni gharama ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Hiyo gharama ya maisha ili tuipunguze, number one, lazima tuzalishe uchumi, tuwe na ajira. Wananchi wengi wakipata mapato kwa sababu wako na kazi, hapo ndio watakuwa na mapato, wataweza kujimudu ama kumudu maisha yao. Na ndio sababu program ya housing tumeajiri vijana zaidi ya 800,000. Program ya digital jobs vijana zaidi ya 300,000. Ile overseas employment vijana zaidi ya 800,000, 580,000 wameenda kazini huko. Lazima tuwe na mbinu ya kuzalisha ajira zaidi, ndio gharama ya maisha ikuje chini. Ili gharama ya maisha ikuje chini, lazima tuzalishe kilimo zaidi. Ndio mnaona tunaweka pesa huko, tunapunguza gharama ya mbolea, tunapunguza gharama ya mbegu, tunawasaidia wakulima, kwa sababu tukizalisha chakula zaidi, gharama ya chakula itakuja chini, gharama ya maisha itakuja chini. Ndio mnaona tunasema watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tunaweka pesa nyingi kusomesha watoto wetu, ndio hawa wananchi wasiitishwe pesa ya kusomesha watoto wao, ndio gharama ya maisha ikuje chini. Ndio mnaona tunasema ya kwamba gharama ya matibabu vile vile ilipwe na bima ya afya ya serikali, ndio gharama ya matibabu ikuje chini, gharama ya maisha ikuje chini. Na ndio nimesema hivi, nataka mnisikize ndugu zangu. Wiki ijayo tunataka kongamano la Wakenya, mjadala ya Wakenya ya kuzungumzia uchumi na maendeleo. Tumezungumza siasa miaka nyingi, ama si tunajua vile sisi ndio mafundi wa siasa, ama eh? Siasa tunaelewa sana, tunasukuma siasa mpaka inakuwa matusi, mpaka inakuwa nini, lakini siasa ndio inaendelea. Lakini sikizeni my friends, siasa haiwezi kupunguza gharama ya maisha. Uchumi na maendeleo ndio itapunguza gharama ya maisha, ndio itafanya Kenya iwe ni nchi ambayo tunajivunia sisi wote. Na nimesema tuwe na mjadala, tukubaliane, hii Kenya maendeleo itapatikana vipi? Hii Kenya uchumi tutaiguza vipi? Kwa sababu tukikuza uchumi, tukiendelesha maendeleo, nafasi ya ajira itapatikana, gharama ya maisha itashuka chini, tutazalisha chakula zaidi, tutafanya export zaidi, na Kenya itapiga hatua kama zile nchi zingine zilizopiga hatua mbele yetu. Na sikizeni marafiki zangu, mimi niko na imani kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu sasa niko na imani ya kwamba hii Kenya tunaweza tukaibadilisha iwe a higher income country, iwe a first world country. Inawezekana sisi tukiwa hai, we can do that. Kama wengine walifanya, nani alituroga sisi hatuwezi? Hata na sisi tunaweza bana, ama namna gani? Tunaelewana? Ndio hata wale wanajaribu kushindana na mimi, nimewaambia wacheni ukabila, wacheni matusi, wacheni vitimbi. Nyinyi mtueleze ajenda yenu ni gani, sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, ama namna gani?
Kwani iko makosa tukiambia mtu atuambie mpango yake? Wasitupigie tu makelele. Makelele bure. Unajua mtu kama hana akili, kelele ndio inazidi, ndio aonekane ako busy. Ama namna gani? Sikizeni. Mimi nimesema njia ya kupanga ajira Kenya. Pale affordable housing nimetengeneza nafasi ya kazi 800,000. Pale kwa digital jobs nimetengeneza nafasi ya kazi 300,000. Pale kwa overseas employment nimetengeneza nafasi ya ajira 580,000. Hawa wenzetu hawa wanajaribu kushindana na mimi, watatengeneza nafasi ya ajira wapi? Watueleze, watuambie hii ya William Ruto imefika hapa, yetu tutafanya ifike pale. Mumesikia wakisema chochote? Maneno yao ni matatu: one term, Kasongo, must go. Nyinyi mnieleze, kwa hiyo mambo matatu iko nafasi ya kazi hapo? Wale watu ni wako chini sana bana. Sijui kama tunaelewana bana. Tuko pamoja? Tunaelewana? Mimi nimesema njia ya kuteremusha gharama ya chakula ni kupunguza gharama ya mbegu, kupunguza gharama ya mbolea, kufukuza wakora kwa wakulima, kuinua kilimo, tuzalishe chakula zaidi, unga ishuke chini, gharama ya maisha ishuke chini. Mpango yao ni gani? Wako na mpango wale jamaa? Mimi nimesema ili tupunguze gharama ya maisha ni kumsaidia mwananchi, kila mwananchi wa Kenya tumuweke katika bima ya serikali ya SHA. Ndio akiwa mgonjwa asiuze mali yake, asiuze shamba yake. Nilisikia mwingine anajaribu kusema ati William Ruto anasema oh, Wakenya milioni 32, kwani hii SHA ni ya Registration Bureau. Akili bwana, tumia akili. Yaani kusajili mwananchi ni ili tuwe na data, tujue wananchi ni wangapi katika zahanati gani, tujue madawa kiasi gani inahitajika, tujue wauguzi kiasi gani wanahitajika, tujue equipment ya kusaidia hawa Wakenya inahitajika kiasi gani. That is the purpose of science, of data, so that you can provide interventions that are driven by intelligence, by science, by data. Hauwezi kufanya kazi kubwa kama ile tunafanya using guesswork. Hauwezi kutumia uchawi. My friends, ama namna gani bwana? Sijui kama tunaelewana. Na sio wananchi milioni 32 peke yao tumewasajili. Tumelipa gharama ya hospitali bilioni 174 in the last 1.5 years. Huyu Sakaja yuko hapa, gavana wa Nairobi. County ya Nairobi tumelipa 9.8 billion shillings kwa mahospitali ya Nairobi kutibu Wakenya wanaoishi hapa Nairobi. That has never been done by any administration. Kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba Kenya isiwe ni ya watu wachache wenye wako na kazi, wenye wako na pesa, wenye wako na uwezo. Kenya iwe ni ya Kenya ya Wakenya wote. Ama namna gani, my friends? So mimi nitawauliza hawa majamaa maswali magumu. Mambo bado. Mambo bado. Ama ni namna gani? Unajua wanafikiri ya kwamba wanaweza kututapeli. Hawa jamaa mnaona kama wanaweza kututapeli? Atuwakuja watuimbie hapa, hey, hey, Kasongo must go, hey, alafu. Hapana, hapana, hapana. Mutajieleza, my friends. Mutajieleza. Mutatuambia sera yenu. Mutatuambia ajenda yenu. Na mutatuambia kwa hii miaka yote mbona hamujafanya ile mnatuambia mnataka kufanya saa hii. Tunaelewana? So mimi nawauliza, hii mjadala ambayo tunaanza Wednesday, Hiyo mjadala nyinyi muiendeshe. Tuulizane maswali, si ndio? Tuulizane maswali. Mabarabara itajengwa namna gani? Maji itafika kwa nyumba ya wananchi namna gani? Stima itafika kwa nyumba ya wananchi namna gani? Vijana wetu watapata ajira kwa njia gani? Matibabu itapatikana kwa njia gani? Maendeleo ya taifa letu la Kenya itaendeshwa vipi? Na mimi nimesema tukishakubaliana tutatengeneza sheria ya maendeleo na uchumi, ndio mtu asitupeleke tena mahali pa giza ama mahali pa guesswork, ndio ijulikane hivi ndivyo Kenya itasonga mbele. That is what we are going to do. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Mwisho kabisa, kuna muungwana mmoja amesema hapa pale kwa PPRA wanaenda na ile lowest bidder. Mimi nataka niwaeleze watu wa PPRA, lowest bidder hawezi kuwa ni mtu ambaye halipi minimum wage kwa hawa watu. You cannot award a security contract to a company that doesn't pay its employees minimum wage. It's not possible. Si ndio? So tuanze na hapo. So nafikiri tumekubaliana. Haya maneno yote nimesema. Mimi nataka sasa the Ministry of Interior, the regulator, Private Security Regulatory Authority, Ministry of Labor, Public Service na idara yetu ya polisi waketi chini ili haya mambo yote nimeyasema, na gavana wa Nairobi, kwa sababu tuko na watu wengi wa private security hapa Nairobi, mketi chini siku 60 murudi kwangu, ndio tukubaliane kwamba haya mambo yote tumesema hapa yametekelezwa, ndio hawa wangwana waweze kuendesha maisha yao, kazi zao kwa heshima. Tumekubaliana? Tumekubaliana? So nyinyi mumenitembelea na nimesikia wengine wenu mkisema niweke mawe. Ati mumesema? Ati mumesema? Lakini sasa niko na swali. Sasa Biblia inasema sikizeni bwana, sikizeni. Biblia inasema hakuna mzazi mtoto wake akiuliza mkate anampatia mawe. Sasa sikizeni vizuri, tuko na maneno hapa, lazima tuelewane. Sasa Biblia upande moja inasema hakuna mzazi mtoto wake akiomba mkate anampatia mawe, na nyinyi mko hapa mnasema mnataka mawe. Sasa which is which? Sasa ni eh?